Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Hope Channel, karibu tena katika kipindi cha Taa ya Miguu Yangu, tuendelee kujifunza. Na kabla hatujaendelea, nikualike tuombe. Mungu atuongoze tunapotafakari kutoka katika neno lake takatifu. Baba mwema, Mungu wetu mtakatifu, Mfalme wa milele, tunalisifu na kulitukuza jina lako. Upendo wako umetukirimia nafasi ya uzima hata sasa. Tunakuja mbele zako tunapotafakari na kujifunza neno lako la uzima. Tunaomba utuongoze na Roho wako atusaidie. Tunaomba kwa jina la Yesu, amina. Mpendwa, nikualike tena tuendelee kutafakari kutoka katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, kitabu cha mwisho katika vitabu vya Biblia kinachoelezea hatima ya siku zetu za mwisho, japokuwa kwa mafumbo, lakini yaliyofunuliwa katika historia tunayoishi sasa, iliyopita na hata inayokuja. Tunaamini ya kwamba yote yanayoonekana kuwa mafumbo yatafunuliwa. Tunapokuwa tunaendelea kujifunza kitabu hiki cha Ufunuo, kipindi kilichopita tulimalizia kujifunza kutoka katika ile sura ya tisa, sura ya tisa ya kitabu cha Ufunuo ambayo imetuonyesha baragumu ya sita ikipigwa, na ile baragumu ya sita ina ole wa pili, na tunatarajia kujifunza ole wa tatu na baragumu ya mwisho katika zile baragumu saba tulizozisoma kwamba ni njia ya Mungu ya kuingilia kati. Mungu anaingilia kati pale ambapo kanisa lake linalosafiri duniani kama serikali yake takatifu, serikali ya watu wake wanaomwamini isiyo na silaha ya kivita ya kawaida ya kibinadamu, Mungu ana namna ya kuipigania kwa silaha za kiroho. Na sasa tulijifunza tukaona ya kwamba kuinuka kwa dini ya Kiislamu katika sura ya tisa kihistoria inaonyesha uingiliaji kati ambao Mungu aliamua kuutumia ili kurudisha nyuma nguvu za ukuaji wa kanisa na serikali ya Kirumi ambayo ilikuwa imeamua kuharibu Kristo katika enzi zake. Tunapokuwa tunahama katika sura ya tisa, nikualike tena tuendelee kujifunza na wewe katika kitabu hicho hicho cha Ufunuo, ile sura ya 10. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 10 tutajifunza mada inayosema juu ya Yohana huyu nabii akila kitabu kidogo katika njozi. Na hiki kitabu kidogo kilikuwa kimebebwa na malaika kama tutakavyosoma kuanzia katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 10 kuanzia fungu la kwanza na kuendelea. Kwa sasa tutaanza kusoma lile fungu la kwanza hadi la 4. Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua, na miguu yake kama nguzo za moto. Na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari na nao wa kushoto juu ya nchi. Naye akalia kwa sauti kuu kama simba aungurumavyo. Na alipolia, zile ngurumo saba zikatoa sauti zao. Hata ngurumo saba zilipotoa sauti zao, nalikuwa tayari kuandika. Huyu ni Yohana anasema, nalikuwa tayari kuandika, lakini nalisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, yatie muhuri maneno hayo yaliyonenwa na hizo ngurumo saba, usiandike. Tulipokuwa tunajifunza katika sura ya 9, tuliona mambo yaliyoelezwa katika sura ya 9, Ni mambo yanayoonyesha jinsi ambavyo Mungu aliingilia kati kulisaidia kanisa lake hasa katika kipindi cha zama za giza. Vile vile mambo yanayoelezwa katika hii sura ya 10 ya kitabu cha Ufunuo ni lazima sasa yatokee baada ya utimizo wa unabii tuliomalizia kujifunza ulioonyesha kuangushwa kwa dola ya Kiislamu au utawala wa kisultani mwaka 1840 Agasti 11, kitu ambacho tuliona ya kwamba kilikuwa kimetabiriwa, yaani siku, mwezi na mwaka uliotabiriwa na Biblia kuwa ndio utakuwa mwisho wa utawala wa dini na dola ya Kiislamu, dola ambayo kulingana na Ufunuo wa Yohana sura ya 9 iliinuliwa kwa kusudi la uingiliaji kati na kurudisha nyuma nguvu za utawala wa serikali ya dini ya Kirumi iliyotabiriwa kuharibu Ukristo katika enzi zake kwa kuupotosha na kuchakachua kwa lugha ya kileo au kunena kinyume chake aliye juu, kubadili sheria za Mungu, kubadili majira ya ibada na kuwadhoofisha watakatifu wake aliye juu, yaani Wakristo, kwa mateso tangu ule mwaka wa 538 baada ya Kristo mpaka mwaka 1798 baada ya Kristo, kulingana na unabii tunaousoma katika kile kitabu cha Danieli sura ya 7 na lile fungu la 25. Mambo haya yako katika historia, lakini yalitabiriwa zamani. Sisi sasa tunaona utimizo wa kile kilichotabiriwa. Mfano, unaposoma hiyo sura ya 7 ya kitabu cha Danieli, sura ambayo mara nyingi huwa tunaisoma, hasa hilo fungu la 25, nabii alionyeshwa ya kwamba mnyama au mfalme atakayetawala baada ya Uyunani atakuwa kinyume kabisa na Mungu. Atanena maneno kinyume chake aliye juu. Kwa maana nyingine ni kwamba katika yule mnyama wa nne aliyeonyeshwa na Danieli kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 7 kianzia fungu la kwanza ukaendelea kuja fungu la 7, utaona jinsi ambavyo Danieli aliona tawala mbalimbali zikiinuka na akaziona kwa mfano wa kuona wanyama, kaona simba, kaona dubu na kadhalika. Lakini tukaona katika lile fungu la 17 ya kwamba wanyama hao wanaotajwa sio wanyama kama wanyama, ni wafalume watakaotokea duniani. Na katika hao wafalume ilizuka pembe ndogo, pembe ambayo pia inamaanisha utawala, pembe ndogo ambayo iliingilia sasa mambo ya kidini na uhuru wa dini. Hiyo ndiyo iliyodhoofisha watakatifu, hiyo ndiyo iliyonena kinyume chake aliye juu, hiyo ndiyo iliyotaka kuabudiwa badala ya Mungu, hiyo ndiyo ambayo iliazimu ikabadili majira ya ibada. Hiyo ndiyo iliyobadili hata sheria za Mungu na kuwadhoofisha watakatifu wa Mungu aliye juu. Sasa tulipokuwa tunajifunza tuliona ya kwamba mwaka Agasti 11 mwaka 1844 unabii huo ulitimizwa baada ya kuwa ilitabiriwa ya kwamba katika kipindi cha kuingilia kati kwa kuinuka kwa Uislamu na dola ya kisultani Ottoman itaendelea kwa muda ambao ulikuwa umewekwa kiunabii na kutimizwa kwa usahihi kabisa na uhakika na bila kukosea kwa unabii huu wa kuinuka na kuangushwa kwa dola ya Kiislamu kuliimarisha muno imani na kuleta uamsho mkubwa kwa wote waliokuwa wakifuatilia na kujifunza unabii wa Danieli na Ufunuo zaidi ya miaka 100 huko nyuma. Watu walikuwa wanafuatilia unabii uliokuwa umeandikwa katika hiki kitabu cha Danieli sura ya 7, sura ya 2 na kitabu chote cha Danieli ambacho kimebeba unabii, watu walikuwa wanafuatilia wakilinganisha na kitabu cha Ufunuo. Na unaposoma kitabu kile cha Ufunuo sura ya 9 na lile fungu la 5 na la 15, Alisema wakapewa amri kwamba wasiwaue bali wawatese miezi 5, na maumivu yao yalikuwa kama kuumwa na nge amuumapo mwanadamu. Unabii uliokuwa umetabiriwa katika sura ya 9 ulitimia kwa nyakati, tarehe, mwaka na siku. Na sasa ilikuwa imetabiriwa ya kwamba dola hii itakapoinuka itawatesa watawala wa wakati huo wa Kirumi kwa muda wa miezi 5. Miezi 5 watapata maumivu, lakini hawatawaua. Kwa maana nyingine ni kwamba hawakupewa uwezo wa kuipindua au kuitawala kwa muda huo. Na miezi mitano inayotajwa katika unabii huu, tulipokuwa tunajifunza tuliona hasa kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 7 na lile fungu la 11, ukilinganisha na Mwanzo 8 fungu la 4 na Mwanzo 7:24, tuliona ya kwamba mwezi unaotajwa hapa kibibulia ni mwezi wa siku 30, kama ambavyo tulijifunza tukaona ya kwamba miezi kwa sasa inaweza kutofautiana siku, au unakuta kuna mwezi wa siku 30, 31, 28, 29, lakini kibibulia inahesabiwa mwezi mmoja ni wa siku 30. Sasa ukichukua kiunabii kama tulivyojifunza, tuliona ya kwamba kiunabii siku moja inawakilisha mwaka mmoja kulingana na kitabu cha Ezekieli 4 na lile fungu la 6, fungu ambalo tumelisoma kwa kurudia rudia. Lakini ukiwa katika kutafasiri unabii utaona ya kwamba siku 30 au siku 30 kwa maana ya mwezi mmoja, ukilizidisha mara miezi 5, tulipata miaka 150 kamili ya kiunabii iliyokuwa inatabiriwa hapa. Na hiyo miaka ilipotimia iliimarisha imani ya watu kuamini juu ya tafasiri ya Biblia juu ya unabii wa mwaka mmoja badala ya siku moja au siku moja badala ya mwaka. Lakini kingine, ukisoma ile fungu la 15 kama tulivyosoma kwenye kipindi kilichopita, utaona wale malaika wanne waliofunguliwa walikuwa wamewekwa tayari kwa ile saa na siku na mwezi na mwaka, ili kwamba waue theluthi ya wanadamu na wanadamu wauawe kwa theluthi nzima. Lakini katika hayo mafungu mawili tunaona kutimizwa kwa unabii ambao ulikuwa unabii uliokuwa umewekewa wakati maalum na tarehe maalum. Kwa mwaka 1290 Julai 27, mwandishi mmoja anayeitwa Edward Gibbon aliandika tarehe hiyo kama tarehe ya kwanza ya utawala wa Ottoman au sultani kuanza kushambulia ufalme wa Kirumi. Tarehe hiyo inapochukuliwa Julai 27 1299, ukichukua hiyo tarehe ukaongeza miaka 150, utakuta kwamba inakwenda kuangukia mwaka 1497. Na mwaka 1497 ndio mwaka ambao kiunabii bila kukosea kwa siku hiyo hiyo ndio mwaka ambao dola ya Kirumi iliyokuwa serikali na dini ilijisalimisha kwa utawala wa Ottoman au utawala wa dola ya Kiislamu, wakati ambapo mfalme Yohana wa Kirumi alipofariki ulikuwepo utaratibu wa kuweka wafalme. Ndugu zake walikwenda kwa sultani na kuomba idhini ya kuomba kumweka kaka yao mwingine awe mfalme, na hiyo ikawa ishara ya kuonyesha kwamba sasa hawawezi kufanya kitu chochote bila kuruhusiwa na utawala wa kisultani au utawala wa Ottoman uliokuwa unatawala. Sasa kutimia kwa unabii huo kuliimarisha sana imani ya watu waliokuwa wanasoma Biblia, hasa waliokuwa wanasoma wakitafasiri Unabii kulingana na maelekezo ya Biblia, kwamba unaposoma kwenye Biblia kuna vitu ni mafumbo, lakini hayo mafumbo yanakuwa yana maana yake. Kwa mfano, unaposikia joka, unaweza ukafikiri ni joka, lakini Biblia inapotaja joka ina maana ya shetani. Wakati fulani Biblia inapotaja mwanamke inaweza isiwe inamaanisha mwanamke halisi, inakawa inamaanisha aidha kanisa la kweli au kanisa ovu. Anapokuwa mwanamke muovu anawakilisha kanisa ovu, anapokuwa mwanamke safi anakuwa anawakilisha kanisa lililo safi. Sasa kutimia kwa unabii huo kuliimarisha sana na kuleta uamsho wa watu kuendelea kuchunguza maandiko. Lakini baada ya hapo basi hawakuendelea kuwatesa, kwa sababu kilichokuwa kimeandikwa kwenye hicho kitabu cha Ufunuo sura ya 9 na lile fungu la 5 alisema wakapewa amri kwamba wasiwaue bali wateswe miezi 5. Na hiyo miezi 5 ilipoisha, kwa maana ya miezi 5 ya siku 30, na hizo siku 30 ukizidisha kwa 5 ni siku 150 ambayo ni miaka 150 iliyokuja kuishia mwaka 1299. Baada ya pale mateso na ushambuliaji wa kutesa na kuhangaisha dola hiyo ilikoma, kwa sababu dola ya Kirumi ilijisalimisha kwa utawala huo wa dini mpya ya Kiislamu uliokuwa umeibuka. Na kuanzia pale sasa fungu la 15 linasema malaika wanne wakafunguliwa waliokuwa wamewekwa tayari kwa saa na siku na mwezi na mwaka, ili kwamba wawaue theluthi ya wanadamu. Hapa sasa ndipo vita ilipoanza ya kushambulia tawala za Ulaya zilizokuwa chini ya himaya ya serikali ya Kirumi, zikaanza kushambuliwa mara tu baada ya mwaka 1499 zilianza kushambuliwa na theluthi moja inayotajwa hapa kwamba itauawa ni wale watakaouawa kwa sababu ya mashambulio yatakayofanywa na utawala wa Ottoman. Na kweli kuanzia mwaka 1499 utawala huo ulitawala kwa nguvu na kwa namna ambayo ni ya kutisha duniani. Watu wa dunia waliendelea kushuhudia umwagikaji wa damu kwa wale wote waliopingana na utawala huu, na siku zilizokadiriwa zimekadiriwa pia kiunabii kama tulivyojifunza ya kwamba ilikuwa ni mwaka, mwezi, siku na mpaka zikatajwa na saa ambazo ukizibadilisha, anaposema ya kwamba kwa ile saa na siku na mwezi na mwaka, mwaka mzima ukiuchukua wenye siku 360 kwa mwaka, kwa maana ya mwezi wa siku 30, ukachukua na mwezi mmoja ukajumulisha na siku moja, ukajumulisha na saa moja, tulipata miaka 391 na siku 15. Miaka 391 na siku 15 zinaongezwa kwa juu ya mwaka 1499, mwaka ule ambao ufalme wa Kirumi ulijisalimisha katika utawala wa dola ya Kiislamu. Na kuanzia hapo hiyo miaka inakuja kuishia ya mwaka tarehe 11 mwezi wa 8 1844, wakati ambapo utawala wa Ottoman ulipoteza nguvu na kujisalimisha katika serikali ya Kimisri na kusaidiwa na watawala wengine wa Ulaya ili kwamba ardhi ya Ulaya isichukuliwe kama tulivyojifunza. Sasa haya yote yalisababisha yalipotimia kwa namna ambayo ilikuwa imetabiriwa, watu wa Mungu waliokuwa wanasoma Biblia na kufuatilia unabii waliamini na kuendelea kujifunza zaidi. Na utakumbuka ya kwamba haya yanatokea katika ole wa pili ndani ya baragumu ile ya sita inayopigwa. Na hizi baragumu nilisema ya kwamba ni uingiliaji kati wa Mungu kwa serikali na watu waliokuwa wanapingana na ukuaji na ustawi wa kazi yake duniani. Hasa Ukristo ulipoanza kushambuliwa na kuteswa, Mungu aliinua namna ya kusaidia ili ustawi. La sivyo basi Ukristo ungekoma, lakini Mungu ni mwema, aliandaa njia ya namna ya kutegemeza.
Na kabla ya ole wa tatu sasa tutakaojifunza katika sura ya 11 inayofuata, tunatangaziwa katika huu ole wa pili, yani katika hili baragumu ya sita, unaambatana na ujumbe mkuu wa siku za mwisho. Kingine ambacho tunaona kabla hatujamaliza ole wa sita au hatujamaliza hii ole wa pili kwa maana ya baragumu ile ya sita, tunaona malaika anaambatana huyu malaika anayetangaza habari za mwisho, hasa tulivyosoma kuanzia fungu la kwanza la kitabu cha Ufunuo sura ya 10 kuanzia fungu la kwanza mpaka la 4, anakuja na tangazo la ujumbe mkuu wa siku za mwisho. Na malaika anayetajwa hapa anawakilisha wajumbe wa Mungu wanaotangaza ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili. Wale waliotangaza ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili tunaousoma kwenye kile kitabu cha Ufunuo sura ya 6 na sura ya 14 fungu la 6 hadi lile na 8. Huu ujumbe ulitangazwa kwa nguvu kwa mara ya kwanza tangu katika kipindi cha wanamatengenezo waliosadikishwa kwa kusoma na kuona utimizwaji wa unabii huo na nabii zinginezo zilizokuwa zimetangulia jinsi zilivyotimia, hasa unabii huo ulioonyesha anguko la utawala wa Ottoman wa dola ya Kiislamu ulioanguka mwaka na tarehe na siku iliyokuwa imekadiriwa katika unabii. Wana historia wanaofuatilia unabii na historia imetunza rekodi ya kwamba kwa siku iliyokuwa imetabiriwa kabla na kwa sana kwa mwaka ule ule mwaka 1840 utawala huo ulikoma. Na kwa sababu hiyo ikatengeneza imani kwa watu na watu wakapata mwamko mkubwa, wakaendelea kusoma Biblia kwa bidii, wakasoma na kurudia rudia, wakaangalia na nabii zingine ambazo hazijatimia, wakagundua ya kwamba yote waliokuwa wameambiwa yatatimia, na huo ukawa ndio mwanzo wa kutangaza ujumbe ule tunaosoma kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 14. Ukianzia fungu la 6 unakutana na ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili. Ulitangazwa kwa mara ya kwanza katika kipindi hicho. Kuna jumbe tatu, lakini hasa jumbe hizo mbili za ujumbe wa malaika wa kwanza na ujumbe wa malaika wa pili zilitangazwa kwa mara ya kwanza kutokana na muamko uliokuja kujitokeza baada ya unabii huo kutimia. Unabii huo ulitimia ndani ya kipindi cha miaka 1260 ilizokuwa zimekadiriwa kama kipindi ambacho dola ya Kirumi ingetawala duniani na kuleta giza kubwa la kuchanganya ukweli na uongo. Na kipindi hicho kilipokwisha, bado tawala mbalimbali, uhuru sasa wa kuabudu ukajitokeza. Na kilichosaidia ni uingiliaji kati wa Mungu kuzuia nguvu za kupingana na kutokomeza Ukristo kama nguvu zilizotangulia nilizokwisha zitaja. Sasa watu walipopata uhuru, utakumbuka ya kwamba kipindi cha siku 1260 au miaka 1260 zilipokoma ulikuja uhuru wa kuabudu. Sasa ule uhuru wa kuabudu uliwafanya watu wasome Biblia kwa bidii na wakaanza kuhubiri juu ya neno la Mungu. Na moja ya neno lililohubiriwa ni lile linalopatikana kwenye hichi kitabu cha Ufunuo sura ya 14 ukaanzia lile fungu la 6, kwa maana ya ujumbe wa malaika watatu. Lakini sana ulihubiriwa ujumbe wa malaika wa kwanza na ujumbe wa malaika wa pili. Anasema kwenye hilo fungu la 6 ya kwamba kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha. Na fungu la 7 anasema, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Watu walipoona ya kwamba Kumbe Mungu kile alichokiandika kwenye Biblia kinatimizwa kwa wakati sahihi na kuna ukweli wote. Wakafuatilia neno lote la Mungu ikiwemo ujumbe huu wa malaika wa kwanza, wakatangaza kwa nguvu kabisa, wakihubiri, wakienda huku na huku, wakiutangaza ujumbe wa malaika wa kwanza unaosema ya kwamba mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Wakatangaza kwa bidii yote, wakijua ya kwamba huo nao utatimia kama ulivyotabiriwa. Na watu wakaondoka kwenda maeneo mbalimbali wakitangaza ujumbe huo wa malaika wa kwanza, ujumbe ambao ulienda kwa kila taifa, kwa kila lugha, kwa kila jamaa, na watu wakaondoka kwenda mabara mbalimbali, wakaondoka kwenda nchi mbalimbali kwa upendo kwenda kutangaza ujumbe wa malaika wa kwanza, lakini pia wakionya ya kwamba anguko la Babeli limetokea, kwamba Babeli imeanguka, ilivyokuwa na madanganyo yake sasa hayana nafasi, kwamba ujumbe wa malaika wa kwanza ulianza kutangazwa katika kipindi hicho kuonyesha ya kwamba watu badala ya kuabudu vitu vingine wanapaswa kumcha Mungu wa mbinguni. Utakumbuka ya kwamba kuna kipindi ambacho, kwa nini Mungu anaingilia kati? Kwa nini Mungu anazuia dola hizi zilizojikita kupambana na kuchanganya ukweli? Ni kwa sababu Ukristo ulifika mahala ukaharibiwa. Kama utakumbuka tulivyojifunza hapo nyuma, ukaharibiwa mpaka kila aliyeuona Ukristo akasema hapana, kama huu ndio Ukristo haufai. Kama huu ndio Ukristo basi haufai, kwa sababu Ukristo umefika mahala ambapo umechanganywa na hauonyeshi hata ukweli wowote. Na tuliona hata baadhi ya watu walipouchunguza Ukristo uliokuwepo wakati huo, wakalinganisha na kilichomo ndani ya Biblia, wakagundua ya kwamba ni vitu viwili tofauti kabisa. Hata Kristo yeye aliyokuwa ameyakemea yakawa ndio yamerudishwa, ibada za sanamu zimesimamishwa katika kipindi hicho. Lakini pia ni kipindi ambacho hata watu badala ya kwenda kumwabudu Mungu, badala ya kwenda kumsujudia Mungu, badala ya kuomba msamaha kwa Mungu, wakaelekezwa kuomba msamaha kwa wanadamu wenzao. Badala ya kutubu wakaamua kulipia gharama ya msamaha kwa njia ya fedha. Wakanunua vyeti vya msamaha, wakanunua vyeti hata vya kutenda dhambi, kwamba mtu anaweza kununua cheti ambacho hata akitenda dhambi baadaye basi anaweza akasamehewa tu kwa sababu ya kile cheti alichokuwa amenunua. Ni kwa sababu adui akiamua kuwateka wanadamu anawazengeshea au anawaelekeza kwenye ulimwengu huu, hasa kupitia kuwapatia fedha na mali za dunia hii, vitu ambavyo vinawafanya wanainua vitu ambavyo havistahili. Sasa ujumbe huu ulitangazwa kwa bidii sana, katika kipindi hicho cha muamko wa baada ya anguko la dola hiyo ya kidini iliyokuwa inatawala mwaka 1840 ya Kiislamu. Basi watu waligundua ya kwamba Mungu anachosema ni cha kweli, wakaanza kuhubiri, na miongoni mwa ujumbe waliohubiri ni huu ujumbe wa kutangaza kwamba Injili ya Kristo inapaswa ihubiriwe kwa kila kiumbe, kwa kila lugha, kwa kila jamaa, kwa kila taifa, na watu wanatolewa wito wa kumcha Mungu na kumtukuza, badala ya kusujudia viumbe, badala ya kusujudia sanamu, badala ya kusujudia, wito unatolewa kwamba msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Watu kwa wito unatolewa watu waache kuabudu vitu vingine, wamwabudu Mungu wa mbinguni, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Kile ambacho Ukristo ulielekeza. Watakumbuka wakati Yesu anajaribiwa, ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 4, utaona Yesu anajaribiwa pale jangwani. Shetani alimjaribu ili amsujudie na akamwambia, nitakupa kila kitu unachokiona duniani ikiwa utaanguka na kunisujudia. Yesu alisema, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako na umwabudu yeye peke yake.
Kwa maana nyingine ni kwamba wanadamu wanapopotoshwa kutoka kwenye ibada kwa Mungu wa mbinguni, Mungu ambaye hata kama hawamuoni lakini uhalisia unaonyesha kupitia uumbaji wake, kupitia uingiliaji kati, kupitia utendaji wake, kupitia namna hata anavyoshikilia maisha yetu na hata uhai tulio nao unadhihirisha uwepo wa Mungu. Na hata namna ya uumbaji ni wa ajabu. Unaweza ukaona vitu vya ajabu sana ambavyo vimetengenezwa duniani. Mfano, unapoliona jua hilo eti halijashikiliwa na kitu chochote, au dunia hii ambayo inazunguka kwenye muhimili wake ambao hata sio chuma wala sio mti, ni kitu usichoweza kukishika. Ujue ya kwamba ni huo mkono wa Mungu uliyeshikilia, ulioumba, ndio ulioweka taratibu hizo. Ukiona nyota nyingi angani, utashangaa kwamba ni mabilioni na mabilioni, na wanasayansi wanapopima wanaona ni majitu makubwa kuliko hata dunia yetu hii, lakini ni mengi na yanazunguka kwenye mihimili yao bila kushikiliwa na chochote kinachoweza kupimwa na kushikwa kama chuma au mti, lakini ni Mungu aliyeratibu hivyo vyote. Hivyo vyote vinaonyesha uwepo wa Mungu. Sasa watu hao wakagundua ya kwamba kwa kuwa uhuru wa ibada umepatikana, kwa kuwa uhuru wa kumwabudu Mungu upo sasa, watu watolewe wito wa kumcha Mungu na kumtukuza. Kumcha Mungu kwa maana ya kuacha uovu, kumtukuza kwa maana ya kujitoa na kumtolea yeye peke yake. Nakumbuka ya kwamba wanadamu walikuwa wamepelekwa mbali, wanatoa kwa ajili ya vitu ambavyo sio Mungu. Watu wanasujudu mbele za sanamu, wanaabudu sanamu, wanatoa sadaka na kadhalika. Wanatoa sadaka hata za kafara na mitambiko kwa mashetani na kadhalika, vitu ambavyo Mungu alikuwa ameachwa mbali. Sasa wito unakuja kwamba msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Yeye aliyezifanya mbingu na nchi ndiye anayestahili kusujudiwa. Umche yeye na kumtukuza huyo. Tuache kutukuza viumbe, tuache kutukuza falsafa za watu, tuache kutukuza mawazo ya watu, tuache kuwatukuza watu kama watu, tumtukuze Mungu wa mbinguni. Ndilo lengo la ujumbe wa malaika wa kwanza. Watu waache uovu, dhambi walizozizoea. Warudi wamsujudie yeye aliyeziumba mbingu na nchi, bahari, chemichemi za maji na vyote vilivyomo. Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo wa Yohana ni kitabu ambacho kinajaribu kufunua ukweli wa wakati wa sasa na jinsi ambavyo kanisa la Mungu linapaswa kuishi hata katika mazingira ya siku za mwisho. Na kitabu hiki ni kitabu ambacho kwa sehemu kubwa kimefunua unabii wa kitabu cha Danieli. Hivyo kitabu ambacho tunaona malaika amekishika mkononi na kimefunuliwa na anatangaza akiwa amesimama mguu mmoja kwenye nchi na mwingine kwenye bahari, anatangaza kwa sauti kuu. Hicho kitabu ni kitabu cha Daniel ambacho kilikuwa kimefungwa, lakini sasa kinafunuliwa katika kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo ukikiangalia kinapatana sana na kitabu cha Danieli. Kwa mfano unaposoma kitabu cha Danieli sura ya 2, tawala zile zote zilizoorodheshwa utaona zinatajwa katika kitabu cha Ufunuo. Unaposoma katika Danieli sura ya 7, wanyama wale wote waliotajwa utaona wanatajwa katika kitabu cha Ufunuo. Mfano unaposoma kwenye kitabu kile cha Ufunuo sura ya 13, ukaona lile fungu la kwanza, wanyama wale wote waliotajwa katika kitabu cha Danieli, simba, dubu na nani, wote wametajwa. Kwa mfano ukisoma hicho kitabu cha Ufunuo sura ya 13 kuanzia fungu la kwanza nasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na fungu la pili nasema, na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Na yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 7 utakutana na hizo tawala. Danieli aliziona mapema kwamba tawala zitakazo tawala dunia, moja itakuwa mfano wa simba, nyingine mfano wa dubu, nyingine mfano wa chui na kuendelea. Na hayo ndiyo yanayotajwa pia kwenye kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo Mungu amefunua kile kilichoandikwa kwa sehemu kubwa katika kile kitabu cha Danieli. Ndicho kinachofunuliwa hapa, kwa sababu kitabu cha Danieli nabii Danieli alionyeshwa mambo ya siku za mwisho yatakavyokuwa, lakini yakafungwa kwa sababu ni miaka mingi iliyokuwa hapo nyuma, kiasi kwamba kama yangefunuliwa hata watu wasingeelewa kinachofanyika. Kwamba kwa watu waliokuwa wanamcha Mungu wa mbinguni enzi za Danieli, mtu kama Danieli kumwambia ya kwamba akasujudie mwanadamu, utashangaa hata wakati fulani yeye pamoja na ndugu zake kina Shadrach, Meshach na Abednego walipotakiwa kusujudia miungu ya Babeli walikataa. Na hata wale vijana watatu wenyewe, ukisoma sura ya 3 ya kitabu cha Danieli, hasa lile fungu la 16, wanajitokeza wanamwambia mfalme, sisi tuna Mungu tunayemwabudu, hatuwezi kusujudia sanamu. Mfalme alikuwa ametengeneza lisanamu likubwa na ameita wanadamu wote katika nchi yake waje walisujudie. Viongozi wakuu na maliwali wa nchi zote wakaja ili walisujudie hilo lisanamu. Lakini wale vijana walijitokeza wakasema, hamna, sisi tunamwabudu Mungu wa mbinguni, na hata kama hatatuokoa, maana aliwatishia kuwatupa kwenye tanuru ya moto inayowaka iliyochochewa mara 7. Sema hata kama Mungu wa mbinguni hatatuokoa, lakini hatutaweza kusujudia sanamu yako, maana tunapaswa kumsujudia Mungu wa mbinguni peke yake, ndiye tunayemfahamu. Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo kwa sehemu kubwa kinafunua kitabu cha Danieli. Na kwa nini kinafunua kitabu cha Danieli? Ukisoma kwenye kitabu cha Danieli sura ya 12 na lile fungu la 4 inasomeka hivi: lakini wewe e Danieli, yafunge maneno haya ukayatie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huko na huko na maarifa yataongezeka. Wakati wa mwisho ulitabiriwa na Danieli, lakini unafunuliwa na Yohana katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Inafunua na kuonyesha kwamba hayo yametimia. Kwa mfano sasa Danieli anaambiwa ya kwamba hayo maneno uliyoyaona ya siku za mwisho yatie muhuri, kwa lugha nyingine yafunge, funga hicho kitabu hata wakati wa mwisho. Wakati wa mwisho. Lakini kutambua wakati wa mwisho, akaonyeshwa kwamba wengi wataenda mbio huko na huko na maarifa yataongezeka. Na utagundua ya kwamba ni sisi tunaoishi katika wakati wa mwisho. Sisi ndio tunaishi wakati wa mwisho. Na wakati huu wa mwisho ni wa hatari sana, kwa sababu yale yanayotimia usiposoma Biblia unaweza usielewe kwamba yalitabiriwa. Kwa mfano maarifa yaliyoongezeka, maarifa yaliyoongezeka sasa, maarifa ya ajabu, maarifa ambayo yanatisha, maarifa ambayo yani ni vitu vya ajabu. Hata ninavyoeleza we mwenyewe ni shahidi ya kwamba kuna vitu vya ajabu vilivyoletwa na maarifa ya kibinadamu. Hayo yote unapoyaona yalitabiriwa na Danieli mapema ya kwamba katika kipindi cha siku za mwisho maarifa yataongezeka. Na haya maarifa yaliyoongezeka, teknolojia unayoiona leo, teknolojia ambayo inatenda vitu vikubwa na vya ajabu kiasi kwamba inawaaminisha wanadamu hata kuumba, yani kufikiri kuumba vile ambavyo Mungu aliviumba. Utaona leo hata uzalishaji wa viumbe, wanyama imefika hata kwa wanadamu. Watu wamefika mahali ambapo wanafanya vitu vya ajabu sana. Utaona vitu vinakuzwa, wanyama wanatengenezewa mazingira, ndege wanatengenezewa mazingira ambayo ukuaji wao unarudishwa nyuma. Unaweza ukakutana na kuku wa siku tatu, wiki tatu, ukashangaa ni jogoo Kubwa ambaye akichinjwa watu wengi watakula, lakini amekuzwa tu kwa wiki 3. Unaweza ukakutana na teknolojia iliyotengeneza mti wa matunda wa machungwa, mti ambao unaweza kuchukua mpaka miaka 6, mti wa kawaida ili utoe matunda, lakini kwa teknolojia ya leo unashangaa mti wa matunda ambao unaweza ukachuma ukainama kuchuma. Kwa maana nyingine sasa, badala ya kutafuta juu utainama kuchuma uko chini, lakini una machungwa ya kutosha, una maembe ya kutosha na kadhalika. Na teknolojia imekwenda mbali kutengeneza mbegu za GMO ambazo zinazaa sana. Hata mahindi unaweza ukashangaa muhindi mmoja unachukua hata mahindi 30 na kitu. Karibu unajaza madebe matatu au debe moja kwenye mti mmoja wa mahindi. Hiyo ni teknolojia, na hayo maarifa yanayoongezeka kwa vitu vya asili na namna nyingine unayoiona, maarifa hata ya kutumia vyombo vya habari kama tunavyovitumia, tunaona ya kwamba Danieli alionyeshwa mapema kwamba yatakuja kutokea, lakini katika siku za mwisho. Sasa wakati wa mwisho wa dunia sio kwamba ndio sasa, ulianza kiunabii mwaka 1798. Hii ni wakati wa mwisho kabisa wa zile siku au miaka 1260 za utawala wa kanisa la Kirumi uliokuwa umetabiriwa ya kwamba utatawala dunia. Utakumbuka tangu mwaka 538 baada ya Kristo, unabii unasema kwenye kile kitabu cha Danieli sura ya 7 na lile fungu la 25 kwamba kwa nyakati mbili na wakati mmoja na nusu wakati watakatifu watateswa, na atanena kinyume chake aliye juu, na atakuwa tayari ameshabadili majira na sheria, kitu ambacho kilitabiriwa mapema na Danieli, lakini tunakiona leo katika historia kikiwa kimetimia. Na ukisoma kwenye hizo siku miaka 1260, Biblia imeisisitiza na kuitaja katika namna mbalimbali. Nikualike usome nami kwenye sura ya 12. Ukisoma fungu la 6 la sura ya 12 ya kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 6 fungu la 6, anasema yule mwanamke, yani kanisa, akakimbilia nyikani ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili wamulishe huko muda wa siku 1260. Unabii huu unaonyesha kwamba kanisa la Mungu lilipokuwa linateswa katika enzi za giza, Mungu alilitengenezea kimbilio. Tena anasema ya kwamba likakimbilia nyikani ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu. Siku moja tulijifunza tukaona kwamba nyika inayotajwa hapa ndiyo Marekani ya leo, mara ambapo hakukuwa na watu. Maana unaposikia nyika au mahala pa watu wachache au nchi kavu, ni mahala ambapo kuna uchache wa watu kwa mujibu wa Biblia. Maana ni kinyume cha bahari. Ukisoma kitabu kile cha Ufunuo sura ya 17 na ile fungu la 15, anapozungumza juu ya bahari ana maana ya watu wengi, lugha, jamaa, kabila na watu wengi. Sasa kinyume chake ni nchi. Ukiona bahari inatajwa ni watu wengi, ukiona nchi inatajwa maana ni watu wachache. Sasa zamani hizo ambazo Marekani ilikuwa tu na watu wachache, Wahindi wekundu wa wakati huo, Mungu aliifanya kama kimbilio la watu wake. Lakini anasema yule mwanamke, yani kanisa lake, akakimbilia nyikani ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili wamulishe huko muda wa siku 1260. Siku 1260 zinazotajwa hapa ni kiunabii ni miaka 1260 kulingana na jinsi tulivyojifunza, na zilianza tu mara ya wakati wa zama za giza kuanzia mwaka 528, mwaka 538 mpaka zikaja zikaishia mwaka 1798. Na mwaka 1798 ndio mwanzo wa siku za mwisho. Siku za mwisho zinaanzia hapo. Mwishoni mwa miaka hii ndipo zinapoanza siku za mwisho ambazo tunaishi mpaka sasa. Sasa nimekwambia kwamba hiyo miaka Biblia ukiona inarudia rudia na kutaja jambo mara kadhaa na kwa lugha tofauti, Mungu anatamani ulifuatilie na kulielewa. Hapa ametaja siku au miaka ya kiunabii 1260 kwenye kitabu hiki cha Ufunuo sura ya 12 na fungu la 6. Lakini unaposoma fungu la 14 kwenye hiyo sura hiyo ya 12, ukasoma fungu la 14, huyo huyo mwanamke au kanisa linalotajwa anasema mwanamke yule akapewa mabawa. Bado shetani aliendelea kulishambulia kanisa, lakini Mungu akampatia mabawa mawili ya tai yule mkubwa ili aruke. Na unajua tai ni kiumbe anayeruka kwenda mbali kabisa. Kwa hiyo hizi ni ishara zinatajwa hapa. Aruke aende zake nyikani, hata mahala pake hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu wakati, mbali na nyoka huyo. Kwamba anarudia kutaja sasa kwa nyakati, nyakati zinazotajwa hapa kwa maana nyakati mbili na wakati na nusu wakati. Ukisikia wakati unatajwa una maana nyingine kwenye Biblia, una maana ya mwaka. Kwa hiyo unaposikia nyakati mbili, nusu wakati, wakati mmoja, ana maana ya mwaka mmoja, miaka miwili na nusu mwaka. Ukichukua miaka mitatu na nusu, ukachukua miaka mitatu na nusu kwa siku 30 za kila mwezi wa kibiblia, ukibadilisha, ukichukua ukazidisha kila miaka mitatu na nusu ukaibadilisha kuwa siku, utapata siku 1260, kwa maana ya miaka hiyo hiyo 1260 ikitajwa kwa lugha ya unabii, ili asiyeelewa hapa aelewe hapa. Lakini ni kipindi ambacho kimeshatimia na kilikadiriwa mapema. Kilikuwa ni kipindi cha giza, kipindi ambacho watakatifu waliteswa. Hata ukisoma kwenye Ufunuo sura ya 13, ukasoma lile fungu la 5 kwenye hicho kitabu cha Ufunuo sura ya 13, ukasoma fungu la 5, imerudiwa tena. Asema naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Huyu mnyama aliyetawala katika enzi za zama za giza, utawala ulio utawala katika kipindi hiki cha zama za giza, akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Ukichukua miezi 42, na kwa kuwa Biblia inatambua mwezi mmoja ni siku 30, ukachukua 42 ukagawa kwa 30, utapata 3.5. Na hii miaka mitatu na nusu inayotajwa hapa, kwa maana ya kwamba mwezi mmoja una siku mwaka mmoja una miezi 12. Sasa ukichukua miezi 42 ukagawa kwa 12, utapata 3.5, miaka mitatu na nusu, maana mwaka mmoja una miezi 12. Sasa hapa anasema alipewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Huyo mnyama ambaye tumejifunza habari zake, uwezo huo wa kuwakandamiza watakatifu alipewa kufanya kwa miezi 42 tu. Sasa ukichukua hiyo miezi 42 ukaibadilisha kwa miaka, utapata miaka mitatu na nusu. Na ukichukua hiyo miaka mitatu na nusu ambazo ni nyakati 3.5 zilizotajwa, ukazibadilisha kwa lugha ya kiunabii, utapata siku 1260. Ni miaka ile ile ambayo dola ya serikali ya kanisa la Kirumi ilipewa kutawala tangu mwaka 538 mpaka mwaka 1798. Kwa hiyo siku za mwisho zilianza katika wakati huo. Wakati huo ndipo siku za mwisho zilipoanza, na zitaendelea hata wakati wa marejeo wa kuja kwa Yesu Kristo. Mfano, unaposoma kitabu cha Danieli sura ya 11 na fungu la 31 kuendelea mpaka 35, ni unabii una kanuni ya kutimia. Kuna wakati kuna unabii unaotimia, lakini unashangaa unajirudia. Miongoni mwa kitabu cha unabii unaoweza kuonyesha umetimia, lakini unakuja unajirudia, ni miongoni mwa nabii zinazopatikana katika kitabu cha Daniel. Kwa mfano, unaposoma Kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 24, Yesu alipokuwa anazungumzia dalili za siku za mwisho, alikuwa ameunganisha unabii utakaotimia wa Yerusalemu kuangamizwa na unabii wa dunia kuangamizwa. Sasa kuna nabii za namna hiyo ambazo zinaonyesha nyakati kadhaa, zinaweza zikawa mbili au tatu kwa kujirudia. Sasa miongoni mwao ni kwenye kitabu hicho cha Danieli sura ya 11, ingawa imewahi kutimia kwa miaka hiyo 1260, watakatifu waliteswa, watakatifu walichinjwa, waliuawa, wakaangamizwa. Sema tu Mungu alikuwa anainua watu wa kuingilia kati na namna ya kuwasambaratisha na kuwasumbua hao waliokuwa wanatesa watakatifu. Lakini Danieli 11 fungu la 31 kuendelea anasema, na wenye silaha watasimama upande wake, nao watapatia unajisi mahala patakatifu, ndio ngome, nao wataondoa sadaka ya kuteketezwa ya kila siku. Hapa inazungumzia jinsi ambavyo watu watamkana Yesu, nao watalisimamisha chukizo la uharibifu. Huu ni unabii ambao ulishatimia, lakini muda si mrefu chukizo la uharibifu linakwenda kusimamishwa tena. Na fungu la 32 anasema, na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza. Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Watu wanaomjua Mungu hawezi kupotoshwa. Ni vizuri ukawa katika kundi la watu wanaomjua Mungu, lakini watu wasiomjua Mungu watanaswa kwa maneno ya kujipendekeza, au watanaswa kwa sababu ya kupewa zawadi za kidunia kama mali za kidunia. Na fungu la 33 anasema, na hao walio wenye hekima katika watu watafundisha wengi, hata hivyo wataanguka kwa upanga na kwa moto na kwa kufungwa na kwa kutekwa nyara siku nyingi. Unaona ilitabiriwa ya kwamba wale wanaosimama katika neno la Mungu wakilitangaza kwa bidii, wengine watauawa kwa moto, wengine kwa upanga, wengine kwa kufungwa, wengine kwa kutekwa nyara. Na ndivyo ilivyokuwa katika enzi za zama za giza, na si muda mrefu hayo mambo tena yatajirudia. Watu watakuwa wanatekwa na kuangamizwa. Ukiona leo utekaji unaotajwa hata katika baadhi ya nchi, hata nchi yetu akisema maneno ya kuteka, haya ni mambo yaliyokuwa hapo zamani na yanafanywa na watu waovu kabisa wasiowatakia wanadamu wenzao mema, na ni swala ambalo anayeliongoza ni shetani mwenyewe. Kwa hiyo kwa kifupi uelewe tu kwamba nyakati hizo zitatokea, lakini fungu la 35 anasema, na fungu la 34 anasema, basi watakapoanguka watasaidiwa kwa msaada mdogo, lakini wengi wataambatana nao kwa maneno ya kujipendekeza. Na fungu la 35 anasema, na baadhi yao wenye hekima wataanguka ili kuwatakasa na kuwasafisha na kuwafanya weupe hata wakati wa mwisho, kwa maana ni wakati ulioamuliwa ambao haujaja. Ndio maana nimekwambia kitabu cha Danieli kilikuwa kimefungwa, lakini Danieli anapofunuliwa haya na kuyafunga, kitabu cha Ufunuo kimeyafunua kulingana na kufuatilia historia ya kile kilichotendeka kama kilivyotabiriwa. Ujumbe huu wa kitabu ambacho ni kidogo kilichofunuliwa mkononi mwa malaika ulitangazwa juu ya nchi na bahari, kama tulivyoona kwamba alisimama juu ya nchi na juu ya bahari akatangaza kwa sauti kuu kama simba aungurumavyo. Na kwa sababu ya mwamko uliokuwepo wa uhuru wa kusoma Biblia zilizokuwa zimechapishwa katika kipindi cha baada ya zama za giza kwenye na shirika la British and Foreign Bible Society lililoanzishwa mwaka 1804, pamoja na ushuhudiaji wa ajabu wa utimizwaji wa unabii ulichochea, yani ulileta usikivu wa ulimwengu kushikwa na ujumbe wa kuja kwa Yesu mara ya pili na kwa upesi, hasa mwaka 1844, ujumbe uliotokana na kusoma kwenye kile kitabu cha Danieli sura ya 8 na lile fungu la 14. Ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 10 na sura ya 8 na lile fungu la 14, kuna unabii ambao ulihubiriwa katika kipindi hiki na ulikuwa unataja mwisho wa miaka 2300 ambao Ulihubiriwa kwa bidii, na kipindi hiki cha kuhubiriwa, kama utakumbuka vizuri, ni kipindi cha kanisa la Filadelfia ambalo tulijifunza habari zake, jinsi ambavyo lilifanya kazi baada maana lenyewe linaibuka wakati ule wa mwisho wa kipindi cha mateso. Kanisa hilo la Filadelfia linainuka, ndio wakati wake. Lakini kwenye hii sura ya 8 ya kitabu cha Danieli fungu la 14, maandiko yanasema hivi. Fungu la 14 anasema, akawaambia hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Sasa mahubiri yaliyotolewa katika kipindi hiki yalikuwa yanatangaza kwamba patakatifu panapotakaswa ni hapa duniani. Ikatangazwa baada ya kuwa watu wamesoma, akina William Miller wamesoma baada ya kuwa na uhuru wa kusoma Biblia na kuona jinsi unabii unavyotimia, wakarudi wakasoma kwenye Biblia, na waliposoma kwenye Biblia wakagundua ya kwamba Danieli alitabiri ya kwamba hata nyakati za asubuhi na jioni 2300 ndipo patakatifu patatakaswa. Kwa kuwa muda hautoshi, tutakuja tuendelee kuona jinsi ambavyo patakatifu hapo palipotajwa palikuwa panamaanisha nini na jinsi palivyotakaswa. Lakini ujumbe huu ulihubiriwa katika kipindi cha kanisa la Filadelfia. Kipindi cha kanisa la Filadelfia, kipindi cha wakati huo ndipo ilipohubiriwa. Na kuna jambo lilitokea ambalo wakati ulipofika wa mwaka 1844 uliokuwa unatarajiwa kama mwisho wa kipindi cha siku hizi 2300, kiunabii ni siku ambazo zilitajwa kwa lugha ya kiunabii kwa maana ya miaka 2300. Kweli ilikuwa inaishia katika mwaka 1844, na kitu kilichokosewa ni tukio litakalotokea, lakini unabii ulifika kwenye mwaka huo kama ulivyotabiriwa na Daniel. Nikualike tena ndugu mtazamaji na msikilizaji katika kipindi kinachokuja, lakini kwa sasa nikuombe tukomee hapa, nikualike tupate kuomba tunapofika mwisho wa somo letu la leo. Mungu wetu mwema, mtakatifu, ketie juu mbinguni, mfalme wa milele, tunakushukuru tena kwa fursa uliotupatia tujifunze neno lako. Tunaishi nyakati za mwisho, nyakati za hatari, nyakati ngumu, nyakati ambazo tahadhari zinapaswa kutolewa ili watu wako wachukue tahadhari za giza linaloujia ulimwengu kama ilivyowahi kuja hapo nyuma. Tusaidie kusikia maonyo na neno lako linalohubiriwa katika ulimwengu huu. Tunaomba hivyo katika jina la Yesu, amina.